Simba ubaya ubaya. Sasa ndugu zangu waandishi, tusaidiane maelekezo. Hii spika nishike hivi, sura inaonekana au tuweke chini?
Sasa nikiweka chini asikiki. Eh? Sema?
Ridhika. Haya, tusikilizane basi jamani. Assalamu alaikum ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wana Stereo, habari za asubuhi hii. Kabla sijazungumza kile ambacho tumekusudia kuwaeleza wana Simba wote duniani, kwanza nichukue nafasi hii kuushukuru uongozi wa soko la Temeke Stereo kwa kuturuhusu na kutupa kibali cha kufanya mkutano wetu ndani ya soko lao. Tunafahamu muda huu ni muda wa mauzo na muda wa manunuzi, na pilika pilika ni nyingi sokoni, lakini wameridhika sisi tuje hapa tufanye shughuli yetu. Na kwa mantiki hiyo basi nichukue nafasi hii kumkaribisha meneja wa soko walau awasalimie wana Stereo, awasalimie wana Simba, na baada ya hapo tutakuja kuelezana yale ambayo tumedhamiria kuzungumza hii leo mbele yenu waandishi wa habari, mbele yenu wana Stereo na mbele yenu wana Simba Sports Club kuelekea mechi yetu ya tarehe 23, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Meneja, karibu sana.
Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Asante sana. Kwa niaba ya mkurugenzi wangu wa halmashauri ya manispaa Temeke, mkuu wa idara ya biashara, viwanda na uwekezaji, jina langu ni Godfrey Edward Asukile, meneja masoko manispaa Temeke. Ubaya! Naomba wanasimba wote na wadau wengine wote niwakaribisheni sana kwenye soko letu la Temeke Stereo, soko ambalo ni kubwa kati ya masoko makubwa Tanzania, na hili ni soko ambalo naweza nikasema ni kubwa hata Afrika Mashariki na Kati. Kwa ukubwa wa soko la Temeke Stereo, nina imani kabisa ni heshima ambayo imepewa, kwa sababu hata Simba ndio timu kubwa kama ambavyo wote tunajua. Ubaya! Na kama ilivyo Temeke Stereo ina mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club, hata mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Ubaya! Kwa maneno machache haya niliyoyasema, naomba niwakaribisheni sana wadau wote, tushirikiane kwa mwaka huu, na mwaka huu kama ilivyo hatuna utani, si ndivyo? Naomba mimi nisiwe mwongeaji, niwachie mwenyekiti, nimwachie mwenye kikombe hiki aendelee. Asanteni sana.
Asante meneja. Tuko hapa katika soko la Temeke, Temeke Stereo, kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23 wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Kwanza nianze kwa kutangaza rasmi ya kwamba Mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya Petro Atletico de Luanda utapigwa siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 11 saa 10 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumelazimika kuitangaza kwa utuo tarehe hiyo kwa sababu hapo awali kulikuwa na taarifa mkanganyiko juu ya tarehe ya mchezo huu. Na kwa mantiki hiyo basi, kila mwanasimba hii leo apokee taarifa hii rasmi kutoka klabu ya Simba ya kwamba mechi yetu itakuwa ni tarehe 23 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Awali ratiba ya kwanza ambayo CAF waliitoa, walitupangia mechi yetu iwe siku ya Jumamosi saa 1 kamili siku ya tarehe 22. Kwa kuwa siku hiyo imekaa vibaya vibaya na muda huo saa 1 usiku sio muda mzuri wa machinjio, ikatulazimu kuomba kunako mamlaka, na tunashukuru mamlaka ya mpira wa miguu Afrika CAF ikaridhia maombi yetu na kuamua kutupangia mchezo wetu katika siku, tarehe na saa ambayo sisi Simba Sports Club tuliiomba awali na tulitaka siku hiyo, siku ya tarehe 23. Maandalizi ya timu yetu yanaendelea tangu tumemaliza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Wachezaji wakapata muda kidogo wa kupumzika kwa wale ambao hawalikuwa hawana majukumu ya timu ya taifa, na baada ya mapumziko ya siku chache wakarejea tena katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena na kuanza programu ya mazoezi. Hii inakwenda wiki ya pili sasa tangu tumeanza maandalizi full kuelekea katika mchezo wetu. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na juzi tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya maswahiba wetu JKT Tanzania na tukamnywa goli 6-0. Ushindi sio ishu muhimu sana. Ishu muhimu ni namna gani meneja Dimitar Pantev ametumia mchezo huo kutengeneza mipango yake ya kimauaji kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23. Kuelekea katika mchezo huo, tutaendelea kuwakosa wachezaji wetu wawili, Mlinda mlango Musa Pinpin Kamara ambaye ameondoka jana, amekwenda Morocco kwa ajili ya matibabu, na kesho Mwenyezi Mungu akijalia ndiyo siku yake ya kufanyiwa upasuaji, na baada ya kufanyiwa upasuaji atakaa nje kwa takriban wiki 10 mpaka 8, kwa maana miezi miwili fulani hivi atakosekana kwenye kuitumikia Simba Sports Club. Lakini tutaendelea vile vile kuikosa huduma ya beki wetu Abdulrazak Hamza ambaye bado anaendelea na matibabu, na yeye vile vile wiki hii yuko mbioni kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo zaidi ili tuweze kuona amefikia wapi katika matibabu yake. Lakini taarifa njema zaidi kwetu ni kwamba kiungo wetu mshambuliaji Mohamed Bajaber yeye ameshapona kwa 100% na sasa yuko tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Mbili, na sasa ameanza kutengemaa kwa ajili ya kuitumikia klabu yetu. Na juzi kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania alipata nafasi ya kucheza na amecheza mwanzo kwa dakika 30 na baadaye mwalimu akampumzisha.
Kwa hiyo kwa sasa ninawatangazia rasmi wana Simba ya kwamba Mohamed Bajaber yuko tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Ninafahamu wengi tulikuwa na shauku kubwa, wengi tulikuwa na hamu kubwa, wengi tulikuwa na mzuka wa kutosha wa kumuona Mohamed Bajaber, na mimi niwaambie wana Simba ya kwamba Bajaber yuko tayari kuanza kuonesha makali yake.
Dakika moja na mbili sipendi dharau. Dakika moja na mbili sipendi dharau. Haya wengine ni wana masela watu. Haya wengine ni wana masela watu.
Tiko de Rwanda wao wanataraji kuwasili nchini Tanzania siku ya tarehe 19, siku ya Jumatano. Maandalizi yote kwa upande wao yameshakamilika na tunasubiri kuwapokea wageni wetu hawa ambao watawasili siku ya Jumatano ya tarehe 19. Waamuzi katika mchezo wetu dhidi ya Petro ni waamuzi wote kutoka Congo Brazzaville. Waamuzi wa kati ni Bwana Masie Oved ambaye ni kutoka Congo Brazzaville. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Malondi Yanes naye vile vile kutoka huko huko Congo Brazzaville. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Vital Dictim naye kutoka Congo Brazzaville, na mwamuzi wa akiba ama fourth official ni Pierre Jean. Seti nzima ya waamuzi wanne wote wanatoka Congo Brazzaville, na maafisa wote wa mchezo wetu wataanza kuwasili nchini Tanzania kuanzia siku ya tarehe 19. Viingilio katika mchezo wetu huu, kutokana na umuhimu wa mchezo huu, kutokana na kwamba tunawahitaji sana mashabiki katika mchezo huu, ni mchezo wa kufungua pazia ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo muhimu kweli kweli ambao tunatakiwa kuanza vizuri kampeni yetu, tukachukue alama tatu. Kilichoamriwa ni kwamba mechi hii itakuwa ni bure. Kwa hiyo mmegoma bure, hamtaki bure. Basi sawa, kama hamtaki bure tutangaze viingilio. Tanzanite, tiketi za Tanzanite bei yake ni shilingi 250,000. Ukinunua tiketi ya Platinum unapata jezi mpya za kimataifa, Na vile vile unapata kadi ya kuingia na gari yako uwanjani, na unapofika uwanjani unakwenda kuketi kwenye viti vya VVIP ambapo utapatiwa huduma ya chakula na vinywaji kwa kipindi chote ambacho mechi itakuwa inaendelea. Huduma yote hizo unapata kwa shilingi 250,000 pekee. Tuna tiketi za Platinum kwa shilingi 150,000. Ukinunua tiketi ya Platinum unapatiwa jezi ya kimataifa, jezi mpya, unapatiwa usafiri wa kutoka hotelini kupelekwa uwanjani, kutoka uwanjani kurudi mpaka hotelini, mkisindikizwa na king'ora kwenda na kurudi uwanjani. Na mkifika uwanjani mnapelekwa kwenye siti zenu, mnakaribishwa pale na wadada wa kueleweka, wanawapatia huduma mbalimbali za vinywaji na vyakula. Baada ya mechi mnarejea tena kwenye mabasi yenu na kurejea hotelini. Baada ya hapo tunasambaana, tunakwenda kushangilia ushindi. Bei yake ni shilingi 150,000. Kwa anayehitaji tiketi ya Tanzanite na tiketi ya Platinum, hii unaipata kwa kupiga simu kwa namba 0742 771 311. Kama unahitaji tiketi hii ama tiketi hizi, piga simu kwa nambari 0742 771 311. Utapiga simu, utaweka booking, utalipia tiketi yako na kusubiri maelekezo mengine namna ya kupewa zawadi zako kutoka Simba Sports Club. VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 5,000 pekee. Ratiba ya hamasa. Kwa kufahamu umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu na kile ambacho tunakihitaji katika mchezo huu, tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye hamasa ili kuhakikisha kwamba tunashawishi na kuvutia mashabiki wengi zaidi waweze kuja uwanjani. Tunachokitaka tarehe 23 ni kuijaza Benjamin Mkapa, na hili ni jambo ambalo halinaga wasiwasi na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo basi, tutatumia nguvu kubwa, tutatumia muda mwingi kuhakikisha kwamba tunazunguka Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba wanunue tiketi na waje uwanjani siku ya tarehe 23. Siku hiyo asibaki mwana Simba yoyote hapa Temeke Stereo eti anauza matunda. Kila mwana Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Meneja wa soko ni mnyama mwenzetu, una jukumu meneja wa soko hapa Temeke Stereo kuwahamasisha wafanyabiashara wenzako hapa ambao ni mashabiki wa Simba, kuwahimiza waje uwanjani siku hiyo. Wanasimba wote tunajuana. Kwa hiyo meneja anamfuata mmoja mmoja kwenye eneo lake. We bwana, acha kuuza matango, Tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Mjomba, acha kuuza ndimu. Tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Tarehe 23 funga biashara yako ya pilipili kichaa, tukutane Benjamin Mkapa. Hiyo siku asibaki mtu hapa Temeke Stereo. Meneja, hayo ni maagizo na uyafanyie kazi. Tunataka wana wote wa Temeke Stereo tukutane Benjamin Mkapa tarehe 23.
Utapewa sana, nataka ule vyombo kutoka hapa.
Uzinduzi wa hamasa itakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 19, ambapo uzinduzi wa hamasa safari hii kwa mara ya kwanza utakwenda kufanyika Chanika Zingizini kwenye tawi la wekundu wa Zingizini Chanika. Zingiziwa. Narudia. Zingizini imetoka wapi? Uzinduzi wa hamasa kwa mara ya kwanza safari hii tutakwenda kuufanyia Chanika Zingiziwa kwenye tawi la wekundu wa Zingiziwa Chanika, na uzinduzi utafanyika siku ya tarehe 19, siku ya Jumatano. Msafara wetu utaanzia Buguruni, tutapita Ukonga, Banana, Gongo la Mboto, Mbuyuni, Pugu, tunalikunja Chanika, tunaimaliza yote mpaka Msumbiji. Msumbiji pale tutawakuta wenyeji wetu wazingiziwa wanatusubiri. Tutaondoka hapo kwa maandamano ya bodaboda, ya bajaji, ya watembea kwa miguu, moja kwa moja mpaka Zingiziwa. Takwenda kufanya kufuru kubwa kweli kweli huko ya uzinduzi wa tawi sanjari na uzinduzi wa hamasa siku ya tarehe 19. Nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba wote, Wachanika yote, Wazingiziwa yote, Wahomboza yote, mpaka Kisarawe, tukaribie Zingiziwa, twende kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya tarehe 19.
Utapewa sana, nataka ule vyombo kutoka hapa.
Tukitoka Chanika Zingiziwa, msafara unaendelea tena, tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi jingine sanjari na kufanya hamasa katika tawi la wekundu wa Vigoa Chamazi. Kwa hiyo tatoka Zingiziwa, tapita Mvuti, Kitonga, Bondole, moja kwa moja mpaka Mbande, Mbande Chamazi, tunaingia ndani ndani Vigoa kwenda kwenye uzinduzi wa hamasa, kwenda kwenye mwendelezo wa hamasa sanjari na uzinduzi wa tawi la Simba Vigoa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kuungana nasi siku ya tarehe 19 wage nyumbani kabisa, kwa sababu tukiondoka asubuhi tunarudi usiku. Ruti hii ni ndefu kweli kweli. Kiufupi ni kwamba tunaizunguka Dar es Salaam nzima, sio kwamba tunakesha huko huko, maana wakina Shabani wanaweza karudi kesho yake akamdanganya mama wawili tulikesha. Hamasa yetu haikeshi, tukimaliza jioni tunasambaana. Nawajua. Hiyo ni siku ya tarehe 19. Tarehe 20 tunaamkia upande ule wa pili wa Dar es Salaam, Mbezi na Goba yake. Takwenda kwenye uzinduzi wa tawi sanjari na mwendelezo wa hamasa katika tawi la wekundu wa majengo Goba, wekundu wa majengo Goba. Tunakwenda huko kwenda kufanya kufuru kubwa. Tukimaliza wekundu wa majengo Goba, tunakwenda wekundu wa Kulangwa Mbezi. Hayo ni maeneo ya huko tunakwenda kutimua vumbi siku ya tarehe 20.
Piga makofi matatu. Tena makofi matatu.
Kwa hiyo tarehe 20 ambayo itakuwa ni siku ya pili ya hamasa, tutaanzia Magomeni, Manzese, Mwenge, safari hiyo Tegeta, Kunduchi mpaka Goba, Mbezi yote hiyo. Tutavuruga mitaa yote ya kule, tutafanya hamasa ya watu wa kule, tutawauzia tiketi watu wa kule. Baada ya hapo tunasambaana, siku ya pili inakuwa imemalizika namna hiyo. Siku ya tatu ambayo ni Novemba 21, siku ya Ijumaa. Siku hii itakuwa ni siku maalum ya kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, ambao ni utamaduni wetu. Tunapokuwa na jambo kubwa na jambo zito, tunatoa msaada kwa watu wenye uhitaji ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na atufanye wepesi kwenye jambo ambalo linatukabili mbele yetu. Na kwa hapa tutakuwa na Modoj Foundation ambaye kwa pamoja tutakwenda kituo cha Alzam Temeke kwenda kutoa msaada, na baada hapo siku itakuwa imemalizika namna hiyo. Siku ya Ijumaa tukitoka Temeke tunakwenda Petete, hapo tunagonga biriani yetu, mambo yanakuwa ni gwede gwede. Ni watu wa raha. Kwa hiyo ratiba zetu lazima ziambatane na burudani za hapa na pale. Kwa hiyo tarehe 21 baada ya kutoa msaada tunakwenda kupoza moyo na biriani maridadi kabisa. Hiyo ni 21. Tarehe 22 ndiyo funga kazi yenyewe sasa. Hii itakuwa ni siku ya Jumamosi. Hapa ndio tunakwenda kufunga kazi, tunakwenda kumaliza kazi ya hamasa, tunakwenda kufanya ubaya ubwela part 2 wa hamasa, tunakwenda kufanya balaa zito kweli kweli. Kwa mara ya kwanza tunakwenda Vikindu kwenda kufanya hamasa. Nichukue nafasi hii kuwatangazia watu wote wa Vikindu, Mkuranga, watu wote, siku ya tarehe tunakwenda huko wilaya ya Mkuranga kwenda kufunga hamasa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba wote wa Vikindu, tukutane Vikindu Center Mataa, twende tukafanye tukakamilishe hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23. Ukiangalia ratiba yetu safari hii imekuwa na matukio mengi ya hamasa kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini dhamira yetu ya makusudi ya kutaka kujaza Benjamin Mkapa. Na sisi tunafahamu Benjamin Mkapa kujaza Benjamin Mkapa sio lele mama, lazima ufanye kazi kweli kweli ndio uweze kujaza Benjamin Mkapa, na hiyo kazi tunaiweza sisi Simba Sports Club pekee. Ndio maana wengine unaona wanakimbia, kwa sababu ndio akina hao wasioweza kufanya kazi ya kuijaza Benjamin Mkapa. Ndugu zangu ni wana Simba, kabla sijazungumzia umuhimu wa mchezo wenyewe, kuna tangazo moja fupi hapa nilitoe, nilitaka kulisahau. Kwa wale wanaokaa VIPB, wapo watu ambao wamelalamikia tabia ya kutopendezwa na tabia ya kumwagiana maji pale VIPB, na watu wamenifikishia mimi maoni yao niwatangazie hivyo, na kwa kuwa mimi ndio mlezi wa mashabiki wanapokuwa Benjamin Mkapa, nimejipa hicho cheo, kwa hiyo nalazimika kutoa mwongozo. Pale VIPB kuna tamaduni zake, na kila jukwaa la Benjamin Mkapa lina utamaduni wake ambao hauwezi kufutika na ni sehemu ya vivutio, kwa maana ya kwamba kuna mtu anakwenda kukaa VIPA kwa sababu kuna kitu kinamvutia pale VIPA. Kuna mtu anapenda kukaa mzunguko kwa sababu anavutiwa na vibe la mzunguko. Kwa hiyo kila jukwaa lina utamaduni wake, na pale VIPB kuna utamaduni huo wa kumwagiana maji, na wapo watu ambao wanaenjoy huo utamaduni na kuna watu huo wanafuata huo utamaduni. Kwa hiyo kusema tuufute moja kwa moja haiwezekani, kwa sababu tayari umeshakuwa ni utamaduni wa watu na imeshakuwa ni kivutio cha watu. Lakini makosa yanapofanyika ni kwamba kuna watu hawamwagi maji tena, wanamwaga pombe. Sasa basi, nitoe angalizo, maji ni ruksa kuendelea kumwagiana, lakini pombe si haitakiwi kumwagiana pombe. Pombe yako nunua, kunywa, usimwagie mwenzio, kwa sababu pale tunakaa watu wa tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo tusikwazane kiasi cha kumwagiana pombe. Pombe yako nunua, kunywa mwenyewe, usiwamwagie wenzio. Na nichukue nafasi hii kuambia wale waasisi wa kumwaga maji pale VIPB, wao ndio wawe wadhibiti wa wengine wanaomwaga pombe, wawakataze na kuwazuia wale wanaomwaga pombe, na badala yake watu wamwagiane maji. Maji ni ruksa, lakini kama wewe hutaki na kumwagiwa maji vile vile na unataka kukaa VIPB, VIPB ziko mbili, upande wa kulia na kuna upande wa kushoto. Upande wa kushoto ndio ya kumwagiana maji. Mimi ni kushauri ukakae VIPB ya upande wa kulia, kule hakuna changamoto ya kumwagiana maji. Lakini kama bado unataka kukaa upande huo huo wa kushoto, usikae hapa mwanzoni karibu na tunnel, kwa sababu hapa ndiyo kwenye hiyo tabia ya kumwagiana maji. Sogea pembeni huku kwenyewe, huku hakuna utamaduni huo wa kumwagiana maji. Natumai tumeelewana. Lakini kama hautaki tabu kabisa, kaa upande huu wa pili, upande wa kulia ambao huwa wanakaa kapu la magoli, kule wenyewe hawamwagiani maji. Ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu ni waandishi wa habari, tunakwenda kuanza msimu wetu wa saba wa kucheza hatua ya makundi ya michuano ya CAF, na ni msimu wetu wa tano wa kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lazima kumbukumbu ikae sawasawa Ya kwamba sisi ndiyo timu pekee Tanzania ambao tumecheza group stage 5 za ligi ya mabingwa Afrika. Hakuna timu yeyote yenye rekodi kama hiyo. Na wakati wengine wakifikia idadi ya group stage 5, sisi tutakuwa na 8. Wakifikia 8, sisi tutakuwa na 11. Kimsingi ni kwamba hawatatupata tena kwenye mafanikio ya michuano ya Afrika. Kwa hili ni jambo la kujivunia sana sisi wana Simba kuwa na mafanikio haya ya mfululizo ya kucheza mara 5 hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mara zote ambazo tumecheza hatua ya makundi tumekutana na timu ngumu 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 ngumu, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu na kwa ubora wa wachezaji wetu na mipango ya viongozi wetu, mara zote tumevuka na tumeenda hatua ya robo finali. Mwaka huu tumekutana na kigingi ama vigingi vizito kweli kweli kwenye kundi letu, kundi D. Lakini pamoja na ugumu wa kundi letu, lakini bado tunasema mwanzoni kabisa hapa ya kwamba mnyama atavuka, atakwenda robo finali insha Allah. Hatujawahi, hatujazoea, haijawahi kuwa hivyo kwa Simba Sports Club kuishia hatua ya makundi tangu tumeanza kutawala soka la Afrika.